Huyu ndio mjukuu wangu kipenzi. Kama nilivyokuambia kule tokea awali. Lakini ndoto yake kubwa anataka aje kuwa mfanyabiashara. Tokea alipotoka mjini kuja hapa, yeye ni kutaka kujiboresha kwenye biashara, ajimiliki mwenyewe.
Ila la pili,
Ni lipi hilo baba?
damu haipotei. Nenda kamtafute mwanao.
Inawezekana vipi hiyo?
Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga.
Habari za siku kaka.
Salama vipi, umeadimika mwanangu?
Mambo kidogo ya kwenda sawa, ila kwa sasa nimeamua kuja kuanza upya.
Eh. Okay, karibu, sisi tupo.
Habari yako kaka?
Safi, vipi?
Huyu hapa ni mgeni wangu, anaitwa Lisa.
Anaonekana mtoto wa mjini huyu.
Ndiyo, ni mtoto wa mjini, ila kwa sasa ameamua kufanya zake biashara ya kilimo na mtaji wake ni mdogo, ndio maana ameomba msaada kwangu wa kumtafutia masoko. Mimi nimeona wewe unamfaa kutokana tulivyowahi kufanya kazi.
Vipi? Kwa shamba umetuletea zao gani?
Kama nilivyokuambia, mtaji wake ni mdogo sana, hivyo anaogopa kuwekeza kwenye biashara ambayo haina tija. Kwa sasa ameamua kufanya uchunguzi kwanza, ili awekeze kwenye biashara ambayo inaweza kuwa na tija.
Ndio maana mimi nikakwambia huyu anaonekana ni mtoto wa mjini. Matikiti hajawahi kukosa biashara ndugu yangu kwa hapa mjini. Japokuwa usisahau nyanya ni zao la biashara la muda wote. Bila kusahau na mboga mboga za majani. Japokuwa kwa hapa mjini napo analima, japokuwa sio kwa kiwango kikubwa.
Sawa kaka, mimi nimeshakuelewa. Hivyo basi tunaomba sisi tuwahi kwenda nyumbani ili mtoto akapumzike.
Poa basi mimi ngoja niendelee hapa.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe. Before I meet you.
Lisa.
Babu.
Wow, mjukuu wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Hapa jamani. Ai. Kama babu yake basi jino mpaka 32. Baba, haya tulia sasa. Kamuumiza mama. Mpe tano babu.
Haya.
Mpe tano babu.
Haya.
Utaniumizia babu yangu muone. Vipi, umeshindaje babu yangu?
Mimi niko vizuri tu.
Hebu nipe kwanza habari za huko mjini, maanake nina muhabo.
Babu jamani, hujaniacha hata ninywe maji.
Nataka nijue kwanza huko mjini.
Bana babu, kusema kweli, Mungu ashukuriwe tu. Unajua wakati natoka hapa na yule kijana nilikuwa na wasiwasi vibaya mno. Cha kwanza nilikuwa nahisi sitofanikiwa. Cha pili nilihisi naenda kuingizwa cha kike. Maana mjini unajua usipokuwa makini matapeli ni wengi.
Ndio.
Lakini kwanza hata Mungu anisamehe dhambi, nilikuwa namfikiria vibaya yule kaka watu. Amenikutanisha nao madalali, tumeongea vizuri, tumeelewana na wamenielekeza kila kitu. Yaani kiukweli amenipa support kubwa sana yule kaka na ni mwaminifu vibaya mno.
Mimi nasema kwanza asante Mungu. Na nikwambie tu mjukuu wangu, hapa kijijini najivunia sana kuwa na wewe.
Nani?
Huyu kasikashaona wenzie tena huko.
Tulia hapo. Babu. Nani? Babu. Nimekurudisha kwa babu mwanangu.
Nataka kwenda kucheza. Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi ujio wako kutoka mjini utakuwa kwangu ni faraja. Akili yako hapa kijijini itaonekana mimi sasa kweli na mjukuu ambaye namtegemea
kabisa. Sasa nikuchekesha. Mjukuu wako sasa. Nikasema huyu akinisumbua amenitia aibu, Mungu nisaidie. Jembe langu kama likajua pochi ya mama yake haina kitu. Kajikaza. Hey.
Tulia, tulia mjukuu wangu, make mimi na wewe japokuwa najua unataka kuja kuchukua jiko huku lakini hupati kitu. Angalia mtoto huyu.
Kwa ndio hivyo babu, hapa nataka nijikusanye kusanye nianze rasmi. Ila mnani ameniambia pia atanisaidia kwa hizi siku za mwanzoni mwanzoni. Tutakuwa tunaendelea kwenda wote kushirikiana moja kwa moja. Baadaye nikishaiva sasa ataniacha niwe naifanya mwenyewe kila kitu.
Haya, umemwonaje kwanza na mwenzio alikupeleka huko?
Ni mstaarabu sana, nafikiri yule nitaenda naye sawa. Alafu kingine kule nimeenda nimefanya research. Nani biashara ambazo zinaitika sana mjini, kuna matikiti, mboga mboga japokuwa sio sana, na nyanya. Nyanya ndo hazina msimu, muda wote ziko on top. Kwa hiyo nafikiri nitulize akili nianze nijikusanye kusanye, nianze na hivyo kwanza. Tuone upepo unasemaje.
Ni kweli, ni kweli. Hata matikiti una kipindi cha joto mjini ndio wanatumika sana. Huku tu tunadharau, tunaona ni matunda ambayo tumeshazoea. Lakini kwa mjini ni biashara nzuri na ni kubwa. Na nikwambie, yule kijana mshike.
Kweli.
Tena mshike. Hakuna kijana ambaye ni mstaarabu kwa huku kwetu ni yule.
Huyu naye anajikaza basi, njaa itakuwa inamuuma. Baba, ngoja nikamkorogee viuji babu. Kae naye sijui kwanza.
Agigigigigigi. Hii ni tano.
Babu.
Hapa hapa unakuja sasa eh?
Nakuandalia uji mwanangu, nakuja sawa?
Mwambie njaa eh. Njaa eh. Nyam nyam. Utakula sasa hivi. Umfanyie haraka eh?
Isa.
Jalufu.
Ni mengi yametokea na ni mengi yamepita na ni mengi tumefanya, lakini yote tayari yao yameshapita. Sijui magumu mangapi mnapitia, sijui mateso mangapi ambayo mmekabiliana nayo mpaka kafikia hatua ya kuzaa na mtoto kukua kiasi hiki, sijui.
Nilikuwa mbali na wewe Lisa. Nilikuwa mbali na mwanangu. Nilikuwa mbali na nyinyi wote. Lakini sina kumlaumu kwa sababu yote tayari yameshapita. Sina.
Umepajuaje hapa?
Hilo sio la muhimu Lisa. La muhimu mimi na wewe kujua jinsi gani tunamlea mtoto wetu. Lisa,
Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.
Lisa,
Before I meet you, kabla sijakutana nawe.
Lisa, unalia nini?
Jarufu babu.
Jarufu?
Jarufu amekuja huku.
Sasa huyo Jarufu hapa amepajuaje lakini?
Sijui, sifahamu chochote. Nimetonesha kidonda ambacho kilikuwa kimeshaanza kukauka.
Jarufu anataka nini lakini katika familia yetu?
Nahisi matatizo yanataka kuanza upya tena kwenye maisha yangu. Nilikuwa nimeshasahau kila kitu mimi.
Hapana, usiseme hivyo mjukuu wangu. Kila kitu kilichopangwa na Mungu kina sababu yake. Acha tu tuone mwisho wake ni nini. Usilie. Acha kulia.
Samahani Lisa, nahisi nimefanya makosa.
Sijakuelewa, umenikosea nini?
Siku ile baada ya wewe kupanda gari kuna kijana alinifuata.
nimeshindwa kuwa mwanaume bora kwa Lisa. Na sitaki kujilaumu sana wala kumlaumu yeye pia. Kwa maana situation zetu za maisha ndizo zilizopelekea haya yote kutokea. Kiu yangu kubwa mimi ni kushiriki malezi ya mwanangu na kujaribu kusahihisha makosa yote yaliyotokea. Tafadhali kaka yangu, naomba unisaidie. Wewe ni mwanaume mwenzangu, nafikiri una upeo mkubwa sana kunielewa.
Unataka msaada gani kutoka kwangu?
Nataka kuongea na Lisa, lakini anapokaa mimi sipajui.
Naomba nisaidie tafadhali na kuomba.
Kwa nini umwelekeze ninapopatikana? Kama angekuwa ni mtu mbaya je, na anataka kunidhuru?
Lisa, ndio maana nimetanguliza samahani.
Sawa, yameisha, lakini nakuomba tafadhali usije ukarudia tena siku nyingine. Kama kuna jambo lolote linalonihusu, nishirikishe mimi mwenyewe kwanza.
Sawa Lisa, nimekuelewa.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I